Kama serikali tunaamini kwamba economic growth na growth ya sekta ya kilimo itakuwa driven na private sector, kwa sababu hakuna shamba la serikali zaidi ya mashamba ya utafiti, hakuna shamba la serikali zaidi ya mashamba ya seed multiplication. Kwa hiyo nataka tu niwaambie kwamba hakuna njia yoyote tunaweza kufanya kufikia malengo ambayo na ni ndoto za Mheshimiwa Rais kuondoa umaskini bila kuihusisha sekta yetu, sekta binafsi. Na nyinyi mtakuwa ni watu muhimu sana kwenye eneo hili, kwa sababu tunapozungumzia inputs za kilimo tunazungumzia mbegu bora. Kwanza tunazungumzia uwepo wa ardhi ambayo inafaa, lakini vile vile tunazungumzia upatikanaji wa mbegu bora, tunazungumzia upatikanaji wa viuatilifu bora kwenye mazao ambayo tunahitaji kutumia viuatilifu, lakini vile vile tunazungumzia upatikanaji wa mbolea, lakini vile vile tunazungumzia upatikanaji wa masoko. Sasa hivi vitu vyote ni muunganiko ambao hauwezi kutofautiana. Hauwezi kuzungumzia upatikanaji wa soko kama zao linaloenda sokoni halina ubora na halimeet standard inayotakiwa na soko. Kwa hiyo ndio maana nimemwambia ndugu yangu Njau kwamba lazima tujenge utamaduni wa kukutana na wadau wa subsector zilizomo ndani ya sekta ya kilimo, na tutakuwa na huu mkutano wa kila mwaka kujadili yale tuliyokubaliana mwaka uliopita na kujadili mwelekeo tunayoenda na kutatua changamoto zinazotukabili ili kuondoa malalamiko ya kwenye corridor. Sisi tunawatuhumu nyinyi na nyinyi mnatutuhumu sisi, hatuwezi kufika. Kama nchi, lengo tulilonalo katika sekta yetu ya kilimo, moja ni kuifanya hii sekta iweze kukua kwa wastani wa 10% kwa mwaka, kutoka wastani wa 4-5% ambayo tunakuwa sasa. Tunafikiri sekta hii ikue, export value zetu ziongezeke angalau zifike dola bilioni 5. Leo dunia hii tunayoijadili tuliyoko inakuwa projected come 2030 2050 demand ya chakula duniani itaongezeka by 50%. By 2030 agribusiness kwenye Afrika itafika angalau trilioni 1 dola. Sisi kama Tanzania na drive ambayo rais ndio mwelekeo wake, ni lazima tuwe na a good share kwenye agribusiness iliyo kwenye soko la Afrika. We have to be a big player kwenye biashara ya chakula duniani. Sasa tunapozungumzia kuwa big player kwenye biashara ya chakula, na mimi ni muumini wa kwamba kilimo ni biashara. Kilimo is not a charity. Kilimo sio sehemu ya sadaka. Kilimo sio kuzalisha magunia mawili ule ndani ya nyumba yako. It's a pure business. Sasa kama ni biashara, smallholder farmer tunamfanyaje ili eka zake mbili alizonazo zigeuke kuwa ndio sehemu yake ya kufanyia biashara, kama ambavyo wewe ulivyo na kiwanda chako cha kuzalisha pesticide. Ili tuweze kufanya namna hiyo, ni lazima tulioko kwenye value chain yote, ya kilimo tuweze kufanya kazi hizi kwa ethically, kwa haki, ili tunapoenda kumhudumia mkulima tusimpelekee pembejeo feki. Tusimpelekee pembejeo feki, kwa sababu ukimpelekea pembejeo feki, technically huyu mkulima unaenda kumtia umaskini, na ukimtia umaskini leo, wewe kesho utamuuzia nani? Kwa hiyo unavopeleka pembejeo feki kwa mkulima, you are also killing your own business, kwa sababu biashara yako itakuwa haina sustainability. Sasa hivi vitu vyote vinahitaji ushirikiano wa pamoja. Jambo jingine, nyinyi hamna strong association. Hamna. Kila mtu akipata shida ndio anakuja. Sasa mimi nitaongea na maduka yote ya nchi. Tengenezeni a strong association ambayo itakuwa inasimama for the benefit of your business, itakuwa ndio instrument ya negotiating na serikali, lakini vile vile mkiwa na strong association mnaweza mkajiunga kwenye Agricultural Council of Tanzania, Tanzania Private Sector Foundation, ili tunapokaa kujadiliana kati ya sekta binafsi.
Kwenye masuala ya sera za kikodi na za kifedha mna uwakilishi. Bahati mbaya iliyoko ni kwamba tunaijenga sekta ya viuatilifu katika nchi yetu kuwa ni sekta isiyoaminika. Mbili, watu wengi mnaofanya biashara ya kiuatilifu, watu wengi tunazo regulation. Hivi jamani, kuna pharmacy anaweza ikafunguliwa bila kufata utaratibu na kuweka muuzaji wa pharmacy ambaye hajui hata kuandika 2 mara 4?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Haiwezekani. Kwa nini tusiifanye subsector yetu kwamba watu wetu wote wanaohudumu katika sekta hii ni qualified staff? Wewe unaenda kufungua duka lako la dealership Nzega, unamweka pale mchungaji wa ng'ombe ndiye auze, ahudumie wakulima. Atatoa wrong prescription. Akitoa wrong prescription, mkulima ataenda kuapply kiuatilifu chako, either hakitaua wadudu ama kitaunguza mazao. Kesho umemtia umaskini mkulima, lakini na wewe umejiulia biashara. Kwa hiyo nataka tuwe na a proper system njau ya kuregulate sekta yetu from the importing level, from the processing level, from the dealership level, from the agent level, from the retail level. Lazima tuwe na a very well regulated system. Haiwezekani mtu anawaza tu leo nataka kufungua duka la kuuza vifaa vya kilimo, anatafuta frame, anaenda kupanga madawa pale, hana knowledge.
Panga makopo.
Inawezekana sisi upande wa serikali hatuja create enough awareness juu ya umuhimu wa hii subsector. Ndio maana tumebadilisha sheria. Baada ya kubadilisha sheria, tumeanzisha mamlaka ya afya ya mimea. Mamlaka ya afya ya, na neno lililotumika ni mamlaka ya afya ya mimea. Afya ya nini? Ya mimea. Sio mamlaka ya viuatilifu. Is a plant health authority. Na tunapozungumzia plant health is a broader thing. Sio kitu kidogo, na nyinyi mwache kuwaza kiuatilifu tu. Yani thinking yenu is the health of a plant. That should be the thinking. Unapomuuzia mtu kiuatilifu lazima uwe na mfumo wa extension after sales service to the farmer. Na sisi tumeanzisha mamlaka ya afya ya mimea kama facilitator wa business. Mnanielewa lakini ninachokisema wenzangu serikalini? Kama facilitator wa nini? Wa business. Na business gani? Ni agricultural business. Nyinyi sio washika fimbo, sio wanyampara wa polisi. It is your role to nurture the sector. Lazima muikuze sekta. Lazima muwalee hawa. Lazima muwasaidie. Lazima mshirikiane nao kwenye research and development. Leo nataka niwaulizeni, mko hapa Tanzania tunazalisha pareto. Tunazalisha nini? Naomba niwaulizeni, viuatilifu vingapi mnatumia vinatumia pareto? Si ni vingi? Pareto inazalishwa wapi?
Tanzania.
Na Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji pareto duniani. Sasa nataka niwaulizeni nyinyi mlioko hapa ndio wafanyabiashara wa sekta hii. Hivi hamjawahi kukaa chini kufikiri kusema kwamba tushirikiane na serikali, tushiriki kwenye research and development, tuweze kudevelop viuatilifu ambavyo ni organic vinavyotokana na pareto yetu ili viweze kujibu mahitaji tunayoyatumia? Why not? It's easy. Wanasayansi hawa wanasema kwamba ukiichukua pareto ukiisaga tu ile alafu ukaweka kwenye mahindi, wadudu wale wa mahindi wadudu hawaingii. Hivi mnajua sisi serikali tunatumia shilingi ngapi kwa mwaka kwa NFRA kupreserve mahindi? Billions of money. Jingine ambalo nataka niwapeni commitment yetu.
Mheshimiwa Rais amesema categorically kwamba anataka kuondoa umaskini wa nchi hii. Umaskini wa nchi hii, population kubwa ya Watanzania iko kwenye sekta gani?
Kilimo.
Kilimo. Kwa hiyo kama kilimo kinachangia 25% ya pato la taifa, na hicho kilimo ndio kimeajiri 60% ama 70% ya Watanzania, maana yake watu wengi kwenye kapu wanachangia kidogo. Mnanielewa? Lakini kwa hiyo maskini wengi wako wapi?
Kwenye kilimo pia.
Wako kwenye kilimo. Lakini hii ndiyo nchi yenye almost 40 million hectares ambazo zinafaa kwa kilimo. Hii ndiyo nchi ambayo ina 29 million hectares zinazofaa kwa umwagiliaji. Hii ndiyo nchi ina ikolojia ambayo duniani kokote sehemu chache sana unaweza kuipata. Kwa sisi kama wizara, our role is to facilitate business. Na business tunayozungumzia ni ya kilimo. Na the main driver wa biashara ya kilimo, huyu mtunga huyu na pamba yake. Hapa kavaa koti sio la pamba hili. Unaona hivi? Teknolojia. Lakini nataka niwaulizeni, is there a way kuna siku tukaamka tukasema kwamba teknolojia imebadilika, sasa binadamu hahitaji milo mitatu? Ipo? Naifikiria bado sana, labda itakuja baadaye, hatujui. Lakini I don't expect that to happen. Kwa hiyo the number one business kwenye agriculture will be food. Because by 2030, 2050, we see the demand of food globally it will grow by 50%. Kwa hiyo the number one business is food. Na ili tuweze kufanya biashara ya chakula duniani, ni lazima inputs zinazoingia kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula ziwe of good quality. Na mojawapo ni viuatilifu tutakavyotumia. Lazima vi meet standard ya dunia, lazima vi meet standard ya soko. If these things don't meet the standard, maana yake all the effort and dreams we have to become a food basket of Africa or a world, it will never happen. Kwa nyinyi mna wajibu wa kufahamu kwamba the more population ya dunia inavyoongezeka, mahitaji ya chakula duniani yataongezeka, mahitaji ya input kwenye agriculture yataongezeka, yatabadilika tu, lakini yatafanya nini? Yataongezeka, yatabadilika in terms of technology, in terms of whatever, lakini yatahitajika kuweza kuimprove the yield. Kwa hiyo you should prepare yourself to be a good player. Sisi kama wizara, we will protect you. Leo mnaenda China na India, nataka ni wa challenge. How much are you sending there? How much mnapeleka? Eh? Safari hii kwenye korosho tunatumia zaidi ya bilioni 60 70, si ndio? Eh? Kwenye pamba tunatumia zaidi ya bilioni ngapi? Sijui 50. Mmenielewa? Sasa my simple question kwenu ndugu zangu, what is so special wanachokifanya kule? Chemical formulation na research and development ya kutengeneza kiuatilifu mnafanya hapa, si ndio? Mnafanya hapa eh? Mnatengeneza formula, si ndio? Mnatengeneza formula hapa, mnaenda kwa Njau, mnaenda kusajili kwamba hii inaenda kumtibu ubiriunga, si ndio ndugu zangu? Halafu mnachukua ile formula mnaipeleka China, mnaipeleka India, iende ikachanganywe ile dawa kule. Niwahakikishieni, maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania is to grow the economy na kuondoa umaskini.
Wekeni viwanda vya kufanya processing na kufanya blending na kufanya nini ndani ya nchi, na sisi kama wizara we will give you protection na kuhakikisha kwamba kile mnachokizalisha chenye ubora kinanunuliwa kwanza kabla ya kuimport. Kabla Mama Samia hajaenda kustaafu 2030, tutahakikisha tuna National Agricultural Insurance Scheme. Ili kwa sababu mkulima anapata riski kuanzia shambani, anapata riski wakati wa kuhifadhi, anapata riski wakati wa kupeleka sokoni, anapata riski sokoni. Ili na nyinyi sasa mkituletea huduma muwe mna uhakika wa mitaji yenu kwamba iko salama. Mnanielewa? Lakini tukiwa na insurance scheme ambayo inaweza kumsimamia mkulima vizuri na kumkava na hatari zote za kuanzia shambani mpaka sokoni, wewe utaweza kufanya biashara na huyu mkulima vizuri sana, kwa sababu na wewe mtaji wako utakuwa salama. Tunapunguza riski kwenye sekta ya kilimo, kwamba ukienda kwenye financial institution, mfanyabiashara anayeitwa mfanyabiashara mdogo anaheshimika sana kuliko mkulima mdogo. Hawa wakulima wadogo ni wafanyabiashara wadogo because agriculture is their shop, agriculture is their, ile 1 acre is their shop, ile 1 acre is their factory, ile 1 acre is their industry, ile 1 acre it is their stock exchange center, is everything. That's their business. Kwa hiyo ni lazima nyinyi mnaotoa huduma mumheshimu mkulima mdogo. You should respect him or her, kwa sababu he or she is your business partner. Unapomuuzia kiuatilifu, anapokinunua kumefanyika exchange, si ndio? Ili yeye ainvest kwenye ardhi yake, azalishe mahindi yake au mpunga wake, auze apate faida. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu ambalo nataka tuelewane sote, kwamba the drive and the thinking ya economy ya mwelekeo wetu wa kilimo ni kwamba this is business. Whether it's a smallholder farmer, it's a large scale farmer, hii yote ni biashara. Unavomtazama mfanyabiashara, mkulima mkubwa, unavomheshimu, ndio hivyo hivyo umheshimu na mkulima mdogo. Leo akikupa oda, niletee eka paki 50, mkulima mwenye eka 1000, utapeleka kwa adabu, si ndio? Na utahakikisha ubora wa ile dawa inayoenda kule ni nzuri, si ndio? Lakini yule mkulima mdogo aliyoko kijijini ambaye umemwekea muuzaji, hata kusoma zile instructions zilizoko pale kwenye ile karatasi iliyofungwa kwenye kifungashio hawezi, ni kutokumheshimu mkulima. TAFA imepata certificate of accreditation, ni ISO standard. Sijui tumeelewana? Ni ISO. Ni nini? ISO standard. Na sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kuzicertify maabara zetu zingine mbili, ili tuwe na maabara ambazo zinafanya certification kwenye sekta yetu ya kilimo internationally, na hati yao watakayoitoa iwe inakubalika popote pale wapi duniani. Hii ni certification ya pests. Hii pesticides. Certification ya pesticides. Sasa tuko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya certification ya issue za soil, water na kila kitu. Lakini jingine nililowaambia, wanaofanya shughuli za certification vile vile kuna maabara za private sector, ni jukumu lao kuzisajili, ili ukiingia kwenye website ya TAFA, wewe unataka certification kwenye zao fulani, unaweza kumchukua yoyote ambaye amesajiliwa. Na ili zoezi la usajili wa kusajili private sector ambao wamepata international accreditation, msiwachaji hela waliopo, waiteni, muwasajili, muangalie wamepitia protocol zote, wanakubalika kimataifa, muwaweke kwenye website. Kama NEMC, leo nikitaka kufanya environmental issue, ninaingia kwenye website ya NEMC, nachagua kampuni, naenda kufanya shughuli zangu. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo muanze hii kazi, na ndio maana tumewapa.